Kwa hivyo hao wanafanya umalaya ya kisiasa wajue kwamba we only have one party and that party is Jubilee Party, and we only have one presidential candidate and that presidential candidate is Dr. Fred Okengo Matiang'i. End of the story. Funga kazi. Na hiyo nitazungumza mambo machache na nataka mnisikize kwa makini kabisa. Number one, wako wengi ambao wanasema Matiang'i Matiang'i ambao hawataona ufalme wake. Kuna watu during the week wanasema Matiang'i for president. Ikifika weekend wanasema sisi ni Sifuna, Linda Mwananchi, Sifuna for president. Hiyo ni umalaya ya kisiasa. That is political promiscuity. Hiyo ni kama mwanamke ambaye anataka kuwa na mabwana wawili. Choose a side. Right now in Jubilee Party we have a presidential candidate whose performance record stands head and shoulders above any person who wants to be president. His performance record is impeccable, exemplary, inexplicably good. Stick with our candidate and support him 100%. Head, shoulders and kidneys. Msianze mchezo ya kuconfuse our supporters. Sasa hawajui mnasema Sifuna ama mnasema Matiang'i. No, we are very clear about who our presidential candidate is. Don't confuse our supporters. Tafadhali. Hiyo nimeambia hao wote na wanajijua, including those who are Jubilee members. Na najua kuna watu watasema, "Oh, wewe ulikuja jana." Eh, nilikuja jana. Wewe ulikuwa wapi? Mbona hukunikujia last year? Mbona ulingoja mpaka jana nikajileta? Si ungenikujia last year kama uliona ninachelewa? I am here and I can already see what is wrong. We are going to restore vibrancy to the presidential campaign of Dr. Fred Okengo Matiang'i until he becomes president. So if you are a young person out there and you want to join this presidential campaign and make this a success, reach me out. Mimi nakutafuta, nitafute, tutafutane. So that we build this presidential candidate aingie pale atusaidie, because I have 100% trust in this gentleman called Dr. Fred Okengo Matiang'i. And we the young people ndio tulimuita. Akawacha kazi World Bank, mahali alikuwa analipwa mshahara. He came all the way kwa sababu tulisema we need help. Now he is here. Can we please be serious and support this campaign? Kwa hivyo hao wanafanya umalaya ya kisiasa wajue kwamba we only have one party and that party is Jubilee Party, and we only have one presidential candidate and that presidential candidate is Dr. Fred Okengo Matiang'i. End of the story. Funga kazi. Na hiyo naongea kama mjumbe wako wa Borabu constituency. Unajua wengine mnashangaa kazi yangu ni gani, lakini mtakuja kuelewa tu. Watch this space. Mwisho kabisa, please stop discouraging people who are coming from other camps to support Dr. Fred Matiang'i. Hii inaongelea wale supporters wa Fred Matiang'i. Msidiscourage mtu. Msiseme wewe ulitoka UDA wewe ni mole, ama wewe ulitoka kwa Gachagua wewe ni mole wa Gachagua, ama ulitoka Kalonzo wewe ni mole. There are so many people who are in other camps supporting other people who would like to come and work with Dr. Fred Matiang'i. Open the door. Don't call them moles. Kazi ya kutafuta mole si yako. It's not your job to look for a mole. Na si kazi yangu. Dr. Fred Matiang'i was the CS for Interior. Wewe unaweza kuwa na network ya NIS kushinda yake. Unaweza kuwa na network ya police na intelligence kushinda yake. He has people he employed, people he promoted, people he put in key positions. Akitaka kujua ulilala wapi jana, atajua within 5 minutes. Akitaka kujua una date nani, you will know within 2 minutes. So stop worrying about moles. That's the work of our leader. He knows who the mole is, what. So he will limit information vile yeye anataka. Sisi tumsupport 100%. Na moles hawawezi isha. Na mbona sisi tusikuwe na moles kwa hizo camp zingine? Mbona sisi tu ndio tuletewe moles? Hata sisi tunaweza kuwa na moles huko. So mambo ya moles is neither here nor there, political propaganda and rubbish. Let us support this presidential candidate 100% kwa hali na mali, bila story mingi na bila vitina. Everybody who is supporting him is as good as the other person, kwa sababu kila mtu ako na kura moja, so nobody is special. We are going to hold this candidate's hand, support him until he becomes president. Na si lazima akusaidie wewe individually, si lazima akupee kazi wewe, si lazima mimi nipate ticket ya Borabu. If he becomes president and he fixes the economy, mimi kama carpenter nitauza viti mingi, nitatengeneza pesa mingi, nitaishi maisha mzuri. Tumeelewana? Thank you. See you on the next.